So kwa kumalizia, nakumbuka Viola baada ya kutoka imekuja na upepo wake wa bonge la dada, na watu wakasema kwamba Queen ameibeba sana ile ngoma. Wewe take yako unaweza ukasema ni ipi?
Inawezekana kweli amebeba ngoma. Kwa nini sasa nikatae? Amebeba ngoma au natakiwa nimkatalie? Kacheza vizuri, watu wamependa. Lakini kumbuka kacheza ngoma ambayo imeimbwa na Mbosso. Yaani hajacheza nyimbo yake Queen. Haujanielewa hapo?
Ile ngoma ni kuna design kutungiwa Queen pale au?
Hapana. Ni nyimbo ambayo nimetengeneza na nyimbo inaitwa Viola. Lakini kwa sababu Queen alienda kucheza, na tujua vijana tuna vitu vyetu vinatuvutia kwenye macho. Tukapenda kile tulichokiona, kwa ndo tukaondoka na Queen. Ndio ilikuwa target ya mimi kuwa hapa leo, ya mimi kuwa na Kani Music. Lengo ni kuwa na generation ambayo itazungumza kwamba hii alianza kupitia Mbosso. Hiyo ndo lengo. Leo hii niko na vijana tofauti tofauti ambao tunafanya kazi pamoja. Tayari naizungumzia ni generation yangu sasa naifufua. Kesho na kesho kutwa tuchukue na watu wengine na wengine na wengine. Umeona leo hii ukimzungumzia Bonge la Dada, unaona ni daraja la kutoka kwa Mbosso kaanza na Bonge la Dada. Hapo pengine tunapata Bonge la Kaka, labda Kaka Chikonda, dada mwembamba. Ndio maisha yanatakiwa yaende hivyo.